Zari the Boss Lady ameamua kulizindua lile bifu lake ambalo alikuwa nalo kati yake yeye pamoja na wifi yake, unaweza kusema ex wifi yake ambaye anafahamika kama Esma Platnumz. Tunafahamu kabisa Zari the Boss Lady baada ya kuachana na msanii Diamond Platnumz, vitu vingi sana vilibadilika. Yaani ukaribu ambao Zari alikuwa nao pamoja na familia Diamond, ukaribu ambao alikuwa nao pamoja na mamake Diamond na dada yake Esma Dangote, ulikuwa ni ukaribu ambao ulivunjika kabisa na kuonekana kwamba huenda walikuwa ni watu ambao hawapatani. Baadaye kidogo tukaona kama Esma alianza kumtaka kumuingia tena Zari the Boss Lady, na mwisho siku Zari akaamua kabisa kumgeuzia kibao. Ndipo tukaanza kuona kupitia account za watoto wake, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, yakaanza kuonekana mabadiliko. Watoto wakaamua kuunfollow kabisa ndugu zao wote na kuwablock kabisa wale ambao walikuwa wakiwafuatilia zaidi. So Esma Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia waliweza kuwa unfollowed kupitia ukurasa wa Instagram wa Tiffah pamoja na Prince Nillan, na mwisho siku kuonekana kwamba huenda Zari the Boss Lady alitaka kuweka boundary kubwa sana kati yake yeye pamoja na familia ya msanii huyu Diamond Platnumz. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo tukaja kuona kama Esma Platnumz amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amekuwa hatakiwi kabisa na wale mawifi zake baada ya Diamond Platnumz kuachana na wapenzi wake. Hii ilikuja kutokea kwa Tanasha Donna. Tanasha baada tu kuachana na Diamond, kitendo cha kwanza ambacho alikifanya aliamua kumblock baada na kumunfollow kabisa mwanadada huyu Esma Platnumz ambaye alikuwa ni wifi yake. So huenda kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kati ya Esma na mawifi ambayo yeye amekuwa nao. Juzi kati kupitia ukurasa wa Instagram wa Princess Tiffah kulikuwa na picha ambazo zilikuwa zinasambaa sana ambazo Tiffah aliamua kuzipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kama tunavyofahamu Princess Tiffah amekuwa na email yake, lakini vile amekuwa na account yake Instagram ambayo imekuwa ikimilikiwa na Zari the Boss Lady. Yaani Zari ndio mtu ambaye amekuwa akiongotoa kila kitu kupitia ukurasa huo Instagram wa mtoto wake huyu ambaye anafahamika kama Princess Tiffah. Kuna picha ambayo kama inamuonyesha akiwa amevaa tracksuit fulani hivi nyeupe, namzungumzia Princess Tiffah, na kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha hiyo na kuandika caption kake kadhaa tu ya ambacho alikuwa amekiandika, na mwisho siku baadaye tukaanza kuona Esma Platnumz alikuja kucomment kupitia ukurasa huo wa Instagram wa mtoto huyo ambaye anafahamika kama Princess Tiffah. Hii ilikuwa kama imeonekana kama Zari aliamua kupost, alafu mwisho siku kama Esma alikuja kucomment kupitia ukurasa huo wa Princess Tiffah. Ni takriban kama miezi 8 Zari the Boss Lady alidai kwamba Diamond Platnumz alikata kabisa mawasiliano na watoto wake kupitia South Africa. Lakini vile tulikuwa tunafahamu Zari the Boss Lady pamoja na Diamond walikuwa ni watu ambao wana milolongo mingi sana, ambayo mwisho siku ikapelekea kuto kuonana na watoto Diamond, na mwisho siku familia pia kuto kabisa kuwasiliana na Zari ama watoto ambao walikuwa wanapatikana kupitia huko South Africa. So ilikuwa inaonekana kama huenda Zari yeye pia akaamua kutengeneza maamuzi ya kuvunja kabisa undugu ambao ulikuwepo kati ya watoto pamoja na ndugu zao kutokea Bongo Tanzania ambao Diamond aliotambulisha baada ya kuona kama huenda walikuwa wanatumia nafasi tu ya kuweza kumtumia Zari the Boss Lady, lakini walikuwa hawataki kabisa kusikia stories zote kuhusiana na watoto wao. So baada ya ile comment ambao Hamisa Mobetto alikuwa anaonekana kupostiwa ni Diamond Platnumz, hii pia ilileta mzozo mwingi sana baada ya kuona kama Zari alikasirika zaidi, na mwisho siku kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady alicomment kitu fulani hivi na kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anajiheshimu na ni mtu ambaye hawezi kujishusha. Hii ilikuwa ni post ambayo imepostiwa na mwisho siku kuonekana kama Zari hakupendezewa kabisa na kile kitendo ambacho Diamond alikifanya baada ya kuachana na Tanasha na kurudiana tena na mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye yeye alikuwa ni sababu kubwa sana penzi la Zari pamoja na Diamond Platnumz kuja kuvunjika. Na tunavyofahamu kabisa Esma Platnumz alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amesimama sana upande wa Hamisa Mobetto, ni mtu ambaye sasa hivi alikuwa anamkubali sana Hamisa Mobetto, kuonyesha kwamba alikuwa anampenda na issue zingine kama hizo. Na ukizingatia katika mawifi wote ambao Zarina Hassan alishawahi kuwa nao ama mawifi wote ambao Esma Platnumz alishawahi kuwa nao, basi utaona kabisa wifi ambaye alikuwa naye karibu sana ilikuwa ni wifi huyu, namzungumzia Zari the Boss Lady. Lakini baada ya kuachana Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, ukaribu wa Esma Platnumz na mawifi zake ulipungua zaidi, lakini this time ukaribu wake pamoja na Hamisa Mobetto ndio ambao umekuwa ni mkubwa zaidi, na hii ikapelekea kabisa mpaka Zari the Boss Lady kuona kama huenda Esma amekuwa ni mtu ambaye alikuwa ni kisababishi kikubwa sana cha mahusiano yake mapenzi mwanzoni kuja kuvunjika. So post hii ambayo alikuja kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Princess Tiffah ilionekana kama kuja kufufua bifu jipya kabisa ambalo huenda lilizimika kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Esma Platnumz. Kwa hiyo baada tu ya Esma kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Princess Tiffah, unaambia Zari the Boss Lady aliamua kumblock Esma Platnumz kupitia ukurasa wa mtoto wake ambaye anafahamika kama Princess Tiffah, alafu vile vile akaenda tena kupitia ukurasa wa mtoto wake mwingine ambaye anafahamika kama Prince Nillan, na mwisho siku kumblock kabisa mwanadada huyo Esma Platnumz. So Esma sasa hivi amebakia kama Yuda ambaye yuko katikati, kwa sababu ukija kwenye account ya mtoto wake Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, bado tunaona kabisa Esma hajaweza kuwa follow, lakini vile amekuwa blocked Kabisa moja kwa moja. Ukija vivyo kwenye account ya Tanasha Donna, Esma amekuwa blocked. And this time tena inaonekana kama Zari ameamua kabisa kumfuta baada ya kuona kwamba swala zima la kumunfollow lilikuwa halijatosha. Ni mtu ambaye kama alikuwa anacheza nafasi fulani tu. Juzi kati tu Esma ameonekana kuwa ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na Hamisa Mobetto, yule mwanamke ambaye alikuwa ni sababu kubwa sana ya penzi la Zari pamoja na Diamond Platnumz kuvunjika. Alafu mwisho siku inaonekana kama Hamisa akaja tena kunyapia na kuonekana kama kutaka kutengeneza mapenzi kwa Zari the Boss Lady baada ya kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa mtoto wake ambaye alikuwa anafahamika kama Tiffah. Ni kweli familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikionekana kumisi sana Tiffah ama kumisi kabisa watoto wawili wa Diamond Platnumz ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, na watoto hao wawili wanaonekana ni muda mrefu sana hawajapata kuonana na bibi yao ambaye anafahamika kama Mama Dangote, lakini vile vile na shangazi yao ambaye anafahamika kama Esma Platnumz. Juzi kati Diamond alivyoposti wanawake kadhaa ambao yeye aliamini kwamba ni masuperwoman wake, na moja wapo ya picha ambayo ilikuwemo ilikuwa ni picha ya Princess Tiffah. Maneno ambayo alikuwa amekuja kutoka comment ya Mama Dangote ni kama alikuwa anahuzunika vile, kuonekana kama ni mtu ambaye alikuwa amemiss mjukuu wake huyu ambaye anafahamika kama Princess Tiffah. So mwisho siku hii ilikuwa ni story ambayo ilisambaa sana na kuonekana huenda ikawa familia hii ilimisi sana Princess Tiffah. So Zari ni kama aliwachora hivi na kuona kwamba that time ambayo mimi nilikuwa na wahitaji, ule muda ambao nilihitaji kuwa karibu na nyie, nilikuwa ni mtu ambaye naongea sana na nyie, mwisho siku mkanipotezea kabisa. Na Diamond Platnumz akiwa ni miongoni mwa watu ambao aliendelea kuwafanya ndugu zake kupoteza kabisa ukaribu na Zari the Boss Lady na kuto kufahamu kabisa kuhusiana na watoto. So issue inaonekana ni kama Zari ameamua kama kulipiza kisasi fulani hivi baada ya kuona hawa ni watu ambao walikuwa na muda mkubwa sana kuweza kumfuatilia Zari the Boss Lady pamoja na wajukuu zao, lakini mwisho siku hawakutumia juhudi yoyote kutaka kukutana ama kuongea na watoto wao, mpaka ambapo story ambazo zikaja kusambaa kwamba Zari aliamua kabisa kuachana mahusiano na Mama Dangote baada ya kuona kwamba yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye kila siku alikuwa anafuatilia maisha ya Mama Dangote, kuwasiliana naye ili mradi tu aongee na wajukuu zake na story kadhaa kama hizo. So familia Diamond imekuwa ikiendelea kupata pigo kubwa sana la kutamani kukutana na watoto wao ambao wanaishi South Africa, lakini Zari the Boss Lady ameendelea kutengeneza wingu kubwa zaidi baada ya kuona huenda watu hao wawili wakawa ni watu ambao wanatumia kiki tu ama ni watu ambao wanaenda kutokana na upepo ambao Diamond akifanya. Yaani baada ya Diamond kupost picha ya Princess Tiffah ndipo ambapo Mama Dangote akaja kucomment. Lakini vile baada tu ya kuona kama Esma Platnumz sasa hivi amekosa sehemu kabisa ya kuwa ni anapendwa, kwa sababu ukizingatia Naseeb Junior mtoto wa mwisho sasa hivi hana ukaribu tena ndugu zake. So aliona kabisa huenda sehemu ambao akaenda kuangukia ingekuwa ni mtoto wa Zari Hassan ambaye alikuwa anafahamika kama Princess Tiffah. Familia hii imeendelea kuonekana kuchukiwa zaidi na watoto wao, ama familia hii imeendelea kuonekana kukosa ukaribu mkubwa sana na familia zao. Yaani Diamond sasa hivi amekuwa hana ukaribu kabisa na wapenzi wake wa zamani, na mwisho siku amekosa ukaribu mkubwa sana na watoto wake. Amempoteza tayari Princess Tiffah, amempoteza Nillan, kwa vile amempoteza mtoto wa juzi tu ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, na mwisho siku kuonekana huenda Zari the Boss Lady na Tanasha Donna wakaa hawataki kabisa mawasiliano na ndugu zake na msanii huyo mkubwa ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo baada ya Zari the Boss Lady kuamua kumtia block la maana sana kupitia ukurasa wa Instagram wa mtoto wake Princess Tiffah, maneno yakaanza kumtoka Esma Platnumz kama kawaida kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yale aliamua kutumia kama dongo tu, na mwisho siku akaonekana kulituma dongo hili moja kwa moja kwa Zari the Boss Lady. Alidai kwamba yeye ni mtu ambaye hakuwahi kusababisha chochote kati ya mahusiano ya Zari pamoja na Diamond kuvunjika, lakini mwisho siku amekuwa pia akipewa adhabu kubwa sana na Zari the Boss Lady kwa sababu tu ya mahusiano hayo kuvunjika. So alitumia maneno fulani ambayo kuonyesha kama alikuwa ni mtu ambaye anaumia, ni mtu ambaye hakupendezwa kabisa na kile ambacho Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walivyoachana. Alafu mwisho siku Zari amekuwa ni mtu ambaye analipiza kisasi hicho hadi kwa ndugu zake ambao anazungumzia kina Esma pamoja na Mama Dangote. Vivyo hivyo kama tunavyomfahamu, Zari the Boss Lady akaamua asiweze kumnyamazia kimya kabisa. Kupitia ukurasa wa Instagram tena wa Zari the Boss Lady, yeye aliamua kupost kitu tu kidogo na mwisho siku andika kwamba yeye ni mtu ambaye ana live her life na mtu ambaye amekuwa akienjoy zaidi kuendelea kuwa kwenye maisha haya ambayo amekuwa akiyaishi. Yani anazungumzia familia yake ikiwa ni fupi zaidi, familia yake ikiwa ni watu ambao wamekuwa wakipendana. So mwisho siku hakuhitaji kabisa kuongeza watu wengine ambao huenda wangeharibu kabisa mahusiano yao pamoja na watoto wake. So this time naona kabisa ukaribu ambao Zari ameutengeneza na watoto wake umekuwa ni mkubwa zaidi, na familia Diamond imeendelea kukosa kabisa mapenzi mazito kutoka kwa watoto hao ambao Zari the Boss Lady amekuwa akiishi nao kutokea South Africa.
Vile vile Zari the Boss Lady aliendelea kudai kwamba kama Diamond amekuwa ni mtu ambaye amefahamu ama ni mtu ambaye amekuwa akijifunza kwenye kosa ambalo lilifanya, basi huenda this time kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna waongeza kurekebisha kila kitu. Lakini Zari alidai kwamba ni mtu ambaye ameendelea kushangaa zaidi kuona kwamba Diamond ameamua kuachana na mpenzi wake Tanasha Donna, lakini mwisho siku Tanasha pia ameonekana kumblock kabisa ama kumfollow kabisa ndugu zake Diamond Platnumz pamoja na msanii huyu Diamond Platnumz. Na Zari akadai kwamba Diamond hajatumia juhudi yoyote kutaka kuwasiliana na Tanasha Donna wala kutaka kuwasiliana na mtoto wake huyo. So mwisho siku Zari amesema kwamba uone kile kitendo ambacho kilitokea kwake ndio kitendo ambacho sasa hivi Tanasha Donna amekuwa akikipata. So anaamini kabisa huenda kurudisha mahusiano yake na Diamond ama ukaribu ambao watoto wangekuwa naye na Diamond ingeendelea kuumiza zaidi, kwa sababu tayari hicho kitakuwa ni kitu ambacho kitajirudia mara kwa mara, ni kitu ambacho hakitokuja kuachiliwa mpaka pale ambapo msanii huyu Diamond Platnumz atajifunza kujirekebisha na tabia zake na familia yake zima itakapojifunza kurekebisha tabia zake, ndipo ambapo yeye ataruhusu watoto wake kukutana na watu ambao walikuwa hawastahili kabisa kukutana nao. So ile ikawa ni dongo ambalo moja kwa moja lilifuma kwa Diamond, lakini vile kwa familia yake, baada ya kuona kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye ameachana na Tanasha Donna, aliachana na Zari, lakini vile vitu vimeendelea kuwa ni vile vile, ama matukio yameendelea kuwa ni yale yale ambayo kila siku amekuwa yakiendelea kutokea kati ya Diamond pamoja na familia yake, kati ya Diamond pamoja na watoto wake. So when Zari amekuwa akidai kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye hajali thamani ya watoto mpaka pale ambapo atakuja kuwapoteza watoto wake. So hichi ni kitu ambacho huenda kikawa kama ni pigo ambalo Zari ameendelea kumpa msanii huyu mkubwa kutokea Bongo Tanzania na familia yake, na kuonekana kwamba huenda bifu la Zari the Boss Lady pamoja na Esma Platnumz likando kwanza limeanza baada ya kuona kwamba Esma amekuwa ni mtu ambaye anamsupport sana Hamisa Mobetto. At the same time imeonekana kama Esma amekuwa akitaka ukaribu mkubwa sana na watoto wa Zari the Boss Lady. So unaweza kudondosha comment yako, lakini vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hiyo ya Planta Media ili kila update ambayo inakuwa ikidondoka na kwa kwanza kabisa kuipata hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.